Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye bado anatujalia ya mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah tuafikishe kwa yale yaliyokuwa ya kheri ya dunia yetu na akhera. Tukiwa tunaendelea na darsa yetu, tulisoma hadithi ya 178, hadithi ya Mama Aisha na Mama Ummu Salama kwamba kumbe ina funga yako inaruhusiwa. Leo tuna hadithi nyingine, hadithi ya 179. Hadithi namba 179 katika kitabu hichi inasema hivi: au hali ya kuwa amefunga akala chakula au kunywa kinywaji, basi na aitimize swaumu yake, aendelee tu, kwani aliyemsahaulisha mpaka ya akala hali ya kuwa amefunga ni Mwenyezi Mungu, si khiari yake. Hadithi bado tuko kwenye mlango wa swaumu na baadhi ya hukumu za mambo yanayohusiana na anayefunga. Hadithi hii inazungumzia kula na kunywa, na imezungumzia kula tu, haikuzungumzia kula kiasi gani, kula chakula gani, kwamba unaweza ukasahau kwamba umefunga ukajikuta umetafuna chepisi, ni kitu kidogo tu, halafu mtu anayejua kwamba wewe umefunga akakwambia mbona unatafuna wakati huu ni muda wa kufunga, ukatema, unaendelea na swaumu. Unaweza ukasahau kwamba umefunga ukatenga msosi kweli, bonge la sahani, ukala mpaka ukashiba ukavembewa, alafu ndo ukakumbuka au ukakumbushwa, unaendelea na swaumu. Haijalishi ni kiasi gani cha chakula ulichokula, haijalishi ni kiasi gani cha kinywaji ulichokunywa. Hapa haikusudiwi kwamba umesahau ukajikuta umeonja tu, maanake asije akasema mtu ni kweli ulikuwa umesahau, lakini ule msahani wote uliokula, ndiyo huo huo msahani wote aliokula kwa kusahau, funga bado inaendelea. Amekunywa tu lita nzima ya maziwa au ya soda, si alikuwa kwa kusahau, basi anaendelea. Na kinyume chake, haujasahau ukanywa kidogo, hata funda nzima ya maji haifiki, haujasahau lakini hauna swaumu. Haujasahau umetafuna punje moja ya karanga na ukaimeza, umefungua. Kwa hivyo haijalishi ukubwa wa chakula au wingi wa kinywaji, kinachoangaliwa ni hali ya kula kwako, ni kusahau au ni kusudi. Sasa hapa kwenye hii hadithi wanawachuoni wakatofautiana, wanakubaliana wanawachuoni kwamba jambo la kusahau ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wa mwanadamu, bali imefika wakati mwingine Mtume anasema ikitokea mtu atasahau swala, yani unakaa alafu unasahau kwamba kuna kuswali, yani muda wa swala umefika unasahau tu. Mtu unaweza ukawa na mizunguko mpaka hivi niliswali alasiri au sijaswali? Unaanza kuleta pattern kichwani, nilitoka sehemu fulani nikaenda sehemu fulani, sikumbuki kuingia msikitini mimi. Ishakuwa saa 4 usiku hivyo ndio unakumbuka alasiri. We uliisahau, muda huo unaokumbuka ndio utaiswali, ingawa na magharibi ishapita na isha ishapita na ni usiku mkubwa, utaswali alasiri. Mambo yako hivyo katika kusahau.
Sasa ikiwa mtu anaweza akasahau kiasi hichi, wanachuoni wanauliza, je, akifunga alafu akasahau akajikuta amefanya tendo la ndoa, nayo hii inahesabika ni kusahau? Kwamba mtu anaweza akasahau akafanya tendo la ndoa? Eti inawezekana ukasahau kwamba umefunga ukafanya tendo la ndoa. Sasa anasema wanawachuoni wametofautiana katika hili. Aljumhuru min alulama ala anna alakla washurba min annasi la yufsidu siyama. Ulama jumhuru yao wote wanawachuoni wanakubaliana kwamba kula na kunywa ikiwa mtu amesahau haviharibu swaumu, wanakubaliana hivyo. Walkhilafu bainahum fil jimai, tofauti inayopatikana baina yao ni pale kinapokuja kitendo cha ndoa. Je, hichi nacho mtu anaweza akasahau akafanya kitendo hichi, na akikifanya saumu inaendelea? Halahu hukmu al-akli wa shurbi, je, na hichi kitendo kinaweza kikapewa hukumu ya sawa na kula na kunywa, kwamba kama alivyosahau akala basi amesahau ametenda, inawezekana? Halahu hukmu al-akli wa shurbi biadami al-ifsadi amla, na yenyewe hii inabeba hukumu ya kula na kunywa kwa kule kutokufisidi swaumu au haibebi? Fadhahaba al-Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ibn Hanbal yeye akawa na mtazamo, yeye na wafuasi wake, akawa na mtazamo Imam Ahmad wa atba'uhu ila anna aljimaa mufsidun lisiyami walau kana min aljahili au nnasi. Yeye Imam Ahmad na wafuasi wake wakasema ikiwa kilichofanyika ni tendo la ndoa, funga inaharibika hata kama mtu alikuwa hajui kwamba kitendo hichi hakiruhusiwi kwa aliyefunga, ndo jahili huyo, au amesahau kabisa kwamba nilikuwa katika swaumu akatenda, maadamu ni kitendo cha ndoa, hichi kinaharibu swaumu. Hoja wanayoitumia wao ni hoja gani? Daliluhum ala dhalika mafhumu alhadith, dalili yao ni hii hadithi tuloisoma vile inavyofahamika. Hadithi tuloisoma, Mtume anasema man nasiya wa huwa swaimun fa akala au shariba, atakayesahau hali ya kuwa amefunga akajikuta amekula chakula au akanywa kinywaji. Mtume amesema kula na kunywa, hakuna masala ya au jamaa, hakuna kwenye hadithi. Imam Ahmad anasema hivi, Mtume amesema kula chakula na kunywa kinywaji. Sema daliluhum ala dhalika mafhumu alhadithi alladhi iktasara ala alakli washurbi duna aljimaa. Dalili yao ni hii hadithi hii ambayo yao imeishia tu kwenye kutaja kula na kunywa pasi na kutaja jimai, mimma yadullu ala mukhalafatihi lahuma, kitendo cha jimai kutokutajwa wao wanaona ni ishara kwamba kitendo hichi hakichukui hukumu ya kula na kunywa, wanaona hivyo. Walianna nisyan fil jimai baidun, pia wanaonelea kwamba mtu kusahau mpaka afikie kutenda tendo la ndoa, wanaona hili ni jambo liko muhali sana, yaani haukumbuki kabisa kama umefunga, ewe haukumbuki, na mwenzako pia na yeye hakumbuki au hajui basi kama ulikuwa umefunga. Hivyo wao wanaona ni mbali sana kitendo hichi kutokea kwamba mtu yuko na swaumu alafu asahau kwamba amefunga. Bikhilafi al-akli wa shurbi, hii ni tofauti ya kula na kunywa. Mtu anaweza akawa peke yake pahala akasahau akachukua sijui kiazi, akachukua sijui kipande cha mse akatafuna, anaweza. Lakini tendo la ndoa wanaona ni jambo ambalo ni gumu sana. Hii ni madhhabu ya Imam Ahmad na wafuasi wake. Wa dhahaba al-aimma, na maimamu wengine Abu Hanifa wa Shafi'i wa Daud, yani Daud Sakhtiyani, wa Ibn Taymiyyah wa ghairuhum, wakaonelea maimamu wengine na kwenda na mtazamo wa kwamba, yani maimamu hao ni Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Daud Sakhtiyani, Ibn Taymiyyah, yani Imam Ahmad Ibn Taymiyyah na wengineo, wao wakaona kwamba ila annahu la yufsidu siyama, jambo la tendo la ndoa likiwa ni la kusahau haliharibu funga, haliharibu funga. Wastadallu ala dhalika bima yati, na wao hoja yao ikawa ni ushahidi huu ufuatao hapa. Kwanza, lima rawa al-Hakim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, ni hadithi ilotajwa ilopokewa na Imam Hakim kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anasema hivi: man aftara fi ramadana nasiyan fala qadaa alayhi wala kafara. Hadithi ya mlango inasema man nasiya fa akala au shariba, hadithi ya mlango. Kwa hiyo hoja yao wakang'ang'ania, hisi imesema kula na kunywa, basi hadithi nyingine iko hapa inasema man aftara, atakayefanya kifunguzi fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, nasiyan, hali ya kuwa amesahau. Iftar ni kufuturu kwa namna yoyote, iwe ni kwa kula, kunywa au kwa kufanya chochote kinachofunguza. Kwa hivyo maadamu imesema man aftara, ina maana ni namna yoyote ile ya kufuturu. Sasa atakayefanya kifunguzi mchana wa Ramadhani nasiyan, hali ya kuwa amesahau, fala qadaa alaihi, huyo hana kulipa siku hiyo, hatoilipa, wala kafara, wala halipi kafara. Kifunguzi chochote utakachokifanya ukiwa umesahau, hiyo siku hutoilipa wala hautatoa kafara, sijui ya kumlisha maskini kilo moja au sijui robo tatu, hakuna hiyo. Hoja ya kwanza. Qala Ibn Hajar, mwanawachuoni anaitwa Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani anasema wa huwa sahihun, na hadithi hii ni sahihi. Wal iftaru amun fil jimai wa ghairihi, na neno iftar kifunguzi kinahusu tendo la ndoa na vinginevyo. Moja. Thaniyan, ushahidi wa pili kwamba anaweza akasahau mtu akafanya tendo la ndoa na funga inaendelea ni almufradatu lwarida fi mithli qawlihi ta'ala, ni yale matamshi yaliyopokewa mfano katika kauli ya Allah isemayo rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Aya hii tunaisoma sana, aya katika Suratul Baqara sura ya pili aya ya 286 bila shaka. Anasema Allah, rabbana, ewe Mola wetu, kwamba watu huomba hivyo, ewe Mola wetu, la tuakhidhna, usituchukulie, usije ukatuhesabia kwamba tuko kwenye makosa ukatuhukumu. Innasina, iwapo makosa yenyewe tutayafanya tumesahau, au akhtana, au tumeyafanya hatujui, usituchukulie. Ikiwa Allah anasema innasina, maana yake kusahau kunakusanya kosa lolote litakalofanyika, mtu hatohukumiwa. Na kauli nyingine ya ushahidi ni kauli ya Mtume aliposema ufiya li ummati anil khata'i wan nisyani wa mastukrihu alaihi, umesameheka umati wangu makosa unayoyafanya kwa kusahau na kutenzwa nguvu, kulazimishwa. Umesahau ukafanya kosa la fulani, maadamu umesahau hakuna dhambi, kalamu imenyanyuliwa hapo, malaika haandiki. Au stukrihu alaihi, umekamatwa ukawekewa kisu au bunduki, usipofanya hichi tunaua. Fanya na hauna dhambi, fanya kosa hilo na hauna dhambi. Ni hadithi ya Mtume.
Sasa maadamu kusahau kunahesabika ni udhuru wa mtu kuandikiwa kosa, amini kutokuandikiwa kosa, basi anaweza akasahau akafanya tendo la ndoa, maadamu inawezekana kusahau kwamba nimefunga leo, kajisahau, siku hiyo itahesabika ipo sahihi na haitolipwa wala kulipiwa kafara. Wa idha kana ma'dhuran fa inna al-udhra shamilun, ikiwa aliyesahau anapewa excuse, basi udhuru huo umekusanya kila kitu. Wala wajha litafriqi, wala hakuna namna ya mtu kuweza kutenganisha kwamba kusahau ni wakati wa kula tu, ukiwa wakati wa tendo hakusahau hapo hakuhesabiki. Hakuna, mpaka uje na dalili ambayo Mtume atasema kusahau ukala unakunywa sio kusahau ukafanya kitu fulani. Uje na hadithi hiyo na haipo. Kwa hivyo katika hadithi hii ya leo tunajifunza kwamba chochote atakachokifanya mtu kwa kusahau, chochote atakachokifanya mtu kwa kusahau hakimharibii swaumu, na siku hiyo hatoilipa na wala hatotoa kafara au fidia. Sawa ndugu zangu, na mpaka hapa tunaweza kuwa tumemaliza hadithi yetu hii ya leo. Insha Allah tutakuja kuendelea siku ya kesho biidhnillah. Kuna swali? Angalau dakika au dakika mbili. Naam.
Nataka kuuliza hivi, wanasema Qur'ani imeteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na watu wengine wanasema Mtume alikuwa akiteremshiwa aya kutokana na tukio fulani ambalo limefanya nini, limetokea. Na kitu cha inafaa jifikiria, wanasema Qur'ani imeteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wanasema pia alikuwa akiteremshiwa aya kutokana na tukio limetokea. Sasa hizo aya zilikuwa walikuwa wanaziteremsha kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tu au ni
Namna ya kushuka kwa Qur'ani inasema na si inasema, Allah ndo amesema inna anzalnahu fi lailatil qadr, sura maarufu sana tunaisoma hii ne? Hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani yote katika usiku wenye cheo, yote nzima tumeiteremsha katika usiku wenye cheo. Ni Suratul Qadr aya ya kwanza. Sura nyingine inasema, aya nyingine inasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani yote katika usiku wenye baraka, hakika sisi tumefanya hivyo ili tuwe waonyaji. Sawa. Qur'ani ina namna mbili za kushuka. Sawa. Namna ya kwanza ilikuwa ni kushuka kutoka katika ubao ambao Qur'ani imehifadhiwa unaoitwa Lauhu Mahfudh, kama aya ya mwisho ya Suratul Buruji inavyosema fi lauhin mahfudh. Qur'ani ipo katika ubao uliohifadhiwa, ambao ubao huo la yamassuhu illa almutahharun, hawaugusi isipokuwa malaika waliotaharika. Kule ndo imeandikwa Qur'ani nzima kabla haijaanza kushuka hata herufi moja, ilikuwa imeandikwa kule. Allah aliiteremsha yote katika usiku wenye cheo Lailatul Qadr, akaiteremsha mpaka kwenye mbingu ya kwanza. Kuna msikiti pale inaitwa Baitul Ma'mur, msikiti wenye kuimarishwa. Huu msikiti ni mkubwa mkubwa sana, sawa. Aya hii jina lake liko katika Suratu Tur. Allah anauapia anasema wal baitil ma'mur wasaqfil marfu. Hii Baitu Ma'mur iko hapo kwenye mbingu ya kwanza. Tangu Mwenyezi Mungu ameiumba hii, huwaga kunaingia malaika kila siku, kila siku tangu ameumba huwaga kunaingia malaika 70,000 kufanya ibada. Kuna wanaoingia wakakaa wanaleta tu tasbih, subhanallah subhanallah, mpaka siku kiyama kitasimama.
Kesho tena kunaingia wengine 70,000 wanaingia wanakwenda mathala kwenye kusujudu, wanamwambia Allah subhana rabbiyal a'la, hivyo wako hivyo. Ililetwa ikakaa pale, kisha kutoka hapo ndo ilikuwa inasubiri matukio na sababu. Kuna jambo fulani linahitaji ufafanuzi, Jibril anaambiwa akachukue sehemu fulani, nenda kamwambie. Kwa hivyo wanamuuliza Mtume maswali, anachukua aya pale Jibril kwa idhni ya Allah anamletea, wayasalunaka an kadha kadha kul hivi, wanakuuliza kuhusu jambo waambie hivi na hivi, zinakuja aya. Kwa hivyo ulikuwa ni utaratibu huo. Kushuka jumla katika mwezi wa Ramadhani ni ile ya mwanzo mpaka hapo, kisha kusubiria matukio ni kutoka hapo kuja huku kwa Mtume. Sasa tuswali.